Kabisa.
Umeona wenyewe sasa msimu uliopita ligi imepoa kabisa.
Imepoa kwa sababu Mbeya City hawapo kabisa.
Lakini hakuna timu iliyokuwa inasafisha mashabiki wengi kama Mbeya City.
Yes kabisa.
Tumesafisha takriban zaidi ya kosta 13 kwenda Dar es Salaam.
13.
13 mashabiki ambao kweli wana ari ya kuishabikia timu ya Mbeya City.
Mbeya City.
Na nafikiri kikubwa zaidi ni kuzidi kuwa na uzalendo. Kwa sababu sisi wana Mbeya asilimia kubwa sana tumekosa uzalendo.
Kabisa. Uzalendo ndio unakosekana.
Tujifunze kwa wenzetu ambao walianzisha hii michezo hususan kama Uingereza. Unaona kabisa watu kwenye jiji lao, timu ya jiji lao wanaishabikia kikweli kweli. Na wakati fulani wanatoa mpaka machozi.
Na umekuja kwenye hoja nzuri ambayo mimi ilikuwa ni lengo langu la muda mrefu, nimekupata wewe na nitakuuliza wewe.
Okay.
Pale Uingereza ukuta Leicester City kwenye mji wa Leicester anakuja kwenda kucheza na Manchester United, timu kubwa, lakini bado unakuta mashabiki wa Leicester wamejaa uwanja wa King Power pale stadium.
Ndio.
Sasa wewe unafikiri tufanye nini ili kuhakikisha kwamba mashabiki wa mkoa wa Mbeya wanakuwa karibu zaidi na timu yao? Mimi naamini haiji tu hivi hivi kawaida, yani mtu hawezi kutoka alikotoka aseme bwana nitaenda kuisupport Mbeya City. Ule uzalendo unatengenezwa. Mna mipango gani na mikakati gani kuelekea kwamba hii timu irudishe kwa wana Mbeya ili waweze kujaa katika kiwanja Sokoine? Uwanja Sokoine unabeba nafikiri mashabiki 20,000.
Yeah.
Mimi naamini inawezekana kuifanya kabisa timu ya Mbeya City ikawa uwanja unajaa full house, inawezekana kabisa. Lakini mikakati gani mlionao kuhakikisha kwamba Mbeya City inarudi kwa wana Mbeya na watu wanaujaza ule uwanja?
Sawa.
Yeah.
Mikakati ambayo tunayo kwanza ni kuitengeneza timu vizuri. Sababu ukishaitengeneza timu vizuri ukawa na wachezaji bora ndio watakaoleta nini matunda yale.
Kabisa.
Sababu huwezi ukachukua tu mradi, na ndio maana tumeamua kutanua uwigo ndani ya uwanja hapo.
Hapo ni ndani ya uwanja, ndani ya uwanja hapo.
Lakini kikubwa zaidi ni hamasa nje ya uwanja.
Hamasa, kabisa.
Na kama mnafahamu sisi wana Mbeya City hamasa huwa tunafanya kubwa sana. Sisi tukiamua kuzungukia vitongoji vyote vya Mbeya huwa tunaweza.
Kabisa.
Na sasa hivi hamasa yetu tutaianzia, itakuwa takriban siku 3.
Mkiwa mna jambo lenu.
Gari la matangazo itakuwa ndani ya siku 3.
Siku 3.
Na vile vile lingine ambalo tunaleta sana kwa wana Mbeya, maana ili nisiye nikalisahau, ni kwamba kiingilio kwa siku hiyo tulitaka iwe bure, lakini tumeona bure kabisa si nzuri.
Kabisa, kitu cha msingi sana.
Angalau wachezaji wapate maji. Kila mmoja ataingia kwa shilingi 1000 moja tu.
Kabisa. 1000 tu.
Shilingi 1000 tu unapata matukio yote.
Mwana Mbeya bwana.
Peke yake.
Itakuwa ni aibu timu ya mkoa imebeba kabisa jina la mkoa wa Mbeya alafu 1000 tu bado unaendelea kubaki nyumbani, itakuwa ni jambo la aibu.
Inatosha.
Nafikiri cha kwanza tujitokeze kwa wingi wana Mbeya kuhakikisha kwamba tunaisupport timu ya Mbeya City. Mwakani tuongeze idadi ya timu kutoka Mbeya ambazo zinashiriki ligi kuu, kwa sababu itakapokuwa timu nyingi zinaongeza hata mapato ya kipato cha mtu mmoja mmoja kabisa. Lakini pia swali langu, tumeziona siku za vilabu tofauti tofauti nchini.
Ndio.
Tofauti ya zile siku za timu zingine na timu yenu tofauti ni ipi?
Utofauti ipo kwa sababu Mbeya City itabakia Mbeya City tu. Hakuna atakayefanana na Mbeya City.
Kwamba Mbeya City kubwa lao.
Na vitu vingi tumevianzisha sisi. Hata kama watafanya lakini tumevianzisha sisi, si ndio?
Kabisa. Tumevianzisha nyie, yes.
Na sisi yani tunachotaka sana kukusii wana Mbeya wafike waone matukio yatakayokuwepo.
Wafike. Zingine ni surprise.
Zingine zitakuwa ni surprise pale pale ambazo vilabu vingine havijafanya.
Kabisa.
Hayo sisi kila siku tunabuni vitu vipya na kuangalia kwamba wana Mbeya wanataka kitu gani.
Yes, kabisa.
Tunajua kwamba kweli timu ilishuka daraja, lakini tulishuka kwa namna ya kipekee ambayo wana Mbeya wote wanajua.
Kabisa.
Haikuwa nia yetu kwamba kushuka daraja.
Kabisa, kabisa.
Lakini kikubwa sana kwa sasa hivi ninaweza kusema napongeza viongozi wangu wa klabu hususan halmashauri ya jiji la Mbeya kwa namna wanavyopambana kutafuta angalau fedha kuweza kusajili wachezaji wazuri. Na hilo wamefanikiwa. Na kama wamefanikiwa basi sasa kilichobaki sisi kama mashabiki ni kuwapa support ya nguvu kufika wapi?
Kabisa.
Uwanjani. Kwa sababu uwanjani tukijaa, lakini ukiangalia sisi msimu uliopita ni kweli hatujapanda ligi kuu, lakini bado uwanjani mashabiki walikuwa wanajaa.
Uwanjani.
Huwezi ukalinganisha na vilabu vingine ambavyo viko ligi kuu. Bado vilikuwa na mashabiki wachache zaidi.
Kabisa.
Sisi tuko championship, lakini si championship, lakini bado tunakuwa na nini?
Mliwapiga mpaka wa ligi kuu.
Na mashabiki wengi zaidi.
Mna mashabiki wengi.
Kwa hiyo si kwamba wana Mbeya, Mbeya City ni timu yetu. Mbeya City imetuunganisha na watu wengi sana. Mbeya City imetupa utambulisho kimataifa. Hivyo basi tuendelee kuipenda Mbeya City.
Kabisa. Hapa hujazungumza kabisa kabisa. Swali langu ni kwamba, swali langu ni hili hapa. Kulia kwangu bad boy, mtu mbadi kabisa.
Ya. Ya.
Swali langu ni moja. Umesema mashabiki kuanzia saa 5 wanaweza kuwepo Sokoine.
Sawa.
Saa 5 mechi saa 10, mechi inaisha saa 12. Je, kiwanjani kutakuwa kuna kitu cha chakula, vinywaji na nini? Kwa sababu mtu hawezi kukaa saa 5 mpaka saa 12 ajala. Au mambo mmeyawekaje kwenye masuala mazima ya kuhakikisha kwamba watu wanapata chakula, vinywaji wakiwa uwanjani Sokoine? Kwa sababu huu ni mtoko kabisa. Ifanye wewe ni mtoko wa wana Mbeya, yani anawaza kabisa leo namtoa mke wangu outing tuwe tukaitazame Mbeya City na watoa watoto wangu na familia yangu. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira mazuri kwa ajili ya mashabiki ili kumshawishi wakati mwingine arudi tena kiwanjani wakati Mbeya City ikicheza.
Yeah.
Hususan kwa upande wa msosi, msosi utakuwepo, vinywaji vitakuwepo, na ndio maana tumeshusha ule muda kwa tunaanzia saa 5 mpaka saa 10.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Na wakati huo mzee wa kukiwasha anakuwa ndiko mtaani.
Mzee wa kikiwasha.
Mzee wa kukiwasha, bad boy mzee wa kukiwasha ni mwenyekiti wa hamasa mimi. Na ndio maana nafanyaje, mtu anayenifahamu mimi anajua kabisa, kwa sababu mimi hapa saa hizi hata ukiangalia kuna timu zipo, lakini inaonekana kama Mbeya hamna timu.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Kwa sababu tu Mbeya City hamna.
Hayupo.
Haipo. Sasa utaona hiyo tunavyozindua, utafananisha hata mwenyewe pia mtangazaji kwamba bwana, je, hivi Mbeya City inavyokuwa haipo na inavyokuwepo inavyofanya hamasa hivi vipi vinafanana au vipi?
Eh. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ndio mtaona kwanza, kwa sababu pale watu watakuwepo wengi uwanjani, alafu pia na sisi wenyewe tutakuwa na magari mtaani.
Kabisa. Magari yanatembea mtaani.
Mtaani kwa kuhamasisha watu waje. Hususan kwa mfano kama Mbarali huko kuna mashabiki wengi tu, Ijumbi pale mashabiki wengi sana.
Kabisa.
Wanaipenda sana Mbeya City, wanakuja sana kuja kuicheki timu yao.
Yes, kabisa.
Edwin.
Samahani kidogo.
Yeah.
Kuna issue umezungumzia, issue ya chakula.
Chakula.
Ngoja kwanza, watu wanatusikiliza ujue, wasije wakafikiri kwamba bwana Bad Boy kaweka zake pale msosi kwamba ukifika wewe lazima ufike na plate yako na kinga plate.
Watu yaani mtu unakuja kikilio cha buku afu ule wali nyama.
Watu wanatamani kujua, isije ikawa kwamba labda wamekaa wanasikiliza wanajua kwamba Mbeya City hiki chakula kinaandaliwa na Mbeya City.
Eh. Eh.
Labda watu wajue kwamba chakula kinaandaliwa na Mbeya City, au labda Mbeya City wao kulingana na hili tukio wanalokwenda kulifanya wameweka kama ni sehemu ya fursa pia kwa wajasiriamali wadogo wadogo, hasa mama ntilie na wauza vinywaji, kwamba bwana, kwa kuwa kiingilio 1000 mnakaribishwa pia kuja kufanya biashara zenu.
Eh. Eh.
Maana ukishazungumzia chakula bwana, alafu mtu akamwambia chakula kitapatikana, anaweza akatoka zake huko ajanywa chai nyumbani akajua bwana Bad Boy pale ndio atakuwa anagawa chakula pale pale.
Eh. Chakula huko huko.
Asante John Jerome kwa kukumbusha hilo.
Eh.
Nafikiri kwanza tunampongeza meneja wa uwanja wa Sokoine Modestus Mwaruka, ameandaa mazingira bora kwa ajili ya wajasiriamali ambao watatupatia huduma ya kutuuzia chakula na vinywaji.
Yeah. Kabisa.
Sisi kama Mbeya City kazi yetu ni kutoa burudani na kuifanya ile fedha ambayo wangeweza kununulia chakula basi ambao wangetoa kiingilio wapate kununua chakula na kinywaji.
Eh. Eh.
Ndio maana tukatoka kwenye shilingi 4,000 5,000 tukaweka shilingi 1,000 ili kubalance mashabiki wapate huduma zote, lakini kwa kujihudumia kutokana na mfuko wao binafsi.
Ah. Kabisa.